Na kama sauti zilipazwa kwenda kwa rais, na sisi ni wasaidizi wa rais. Mheshimiwa Rais ametuteua mimi na mkuu wa mkoa ili kuhakikisha tunawasikiliza wananchi na tunatatua kero zao. Na vyombo vya habari kwa kweli mmefanya kazi nzuri kwa kuumulika mgogoro huu na kuleta hadharani ili na sisi serikali tujue tunaingia wapi. Sasa ni uzuri nimekuja na nyinyi mmekuja, ziko pande mbili hapa. Mi kazi yangu ni kuwasikiliza, mnasema nini, mna malalamiko gani, alafu serikali tutachukua maamuzi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, huku tukiangalia ustaarabu na utamaduni wetu wa Tanzania. Sasa kilio cha kwanza kilikuwa nadhani tuanze kwa bwana mdogo, manake wewe ndio mara ya mwisho nilikuona kwenye ile klipu.
Sogea. Sogea huko nani?
Hebu tuambie sasa, tuko wote hapa, familia ya Msuya iko hapa, huyu ni baba yake Erasto, huyu ni mama yake Erasto, ni wadogo zake Erasto kama sikosei, eh? Na huyu ni mtoto wa Erasto. Hebu tuambie tatizo nini?
Tatizo kubwa ni kwamba ndugu upande wa baba wamekuwa wakitunyanyasa sisi hapa kutaka kutunyang'anya mali zetu. Na nasema hivyo kwa sababu zipo kesi zilizofunguliwa mahakamani wakitaka mama yangu ambaye ni msimamizi wetu na mrithi halali kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Kesi tatu, ya kwanza ilifunguliwa akiwepo babu na shangazi Esther, ya pili alifungua bibi na babu, na sasa hivi bibi mwenyewe amefungua kesi akitaka mama yangu kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Na yote yametokea kwa muda mfupi ambao kwanza ameshikiliwa magereza. Ndio haya mambo yote yamekuwa yakiendelea ndani ya familia hii. Kama unavyoona ni nyumba yetu. Nyumba yetu imefungwa. Hatuwezi kukaa hapa kwa muda wa miaka miwili sasa. Na ilikuja kufunguliwa inafanywa usafi kama kawaida, lakini hatuwezi kukaa hapa kwa sababu ya hofu ambao hao ndugu wametujengea.
Nyumba imefungwa na nani?
Bibi na babu na mashangazi walikuja wakafunga baada tu mama kukamatwa.
Wakafunga. Kwa sababu gani walifunga?
Wanasema iko chini ya mirathi.
Chini ya mirathi.
Ndio.
Hey, kero yako nyingine ni nini?
Kero yangu nyingine ni kwamba tuache sisi na familia yetu. Na kwamba mimi naona kwamba mamangu kukabiliana na matatizo ndo chanzo cha haya yote kutokea. Kwamba ameona kwa sababu ni msimamizi wetu halali, ndio maana wanaamua kutunyanyasa hivi na kutaka kutuchukulia kile ambacho tunacho, kwa sababu kwenye faili la mirathi wameandika kwamba wanataka wachukue nyumba, wachukue magari, wachukue viwanja, wachukue nyumba ambayo ni ya kwetu sisi hapa halali ya mamangu na wadogo zangu. Mgodi wenyewe wameuchukua, wamesema ni wa kwao, ni halali yao. Kuanzia mwaka 2014 wameuchukua, wanazidi kuhudumia, hatujawahi pokea chochote kile, hata theluthi hatujawahi. Na huo mgodi nilirithishwa mimi na baba yangu mzazi Erasto Elisaria Msuya, na dokumenti zote zipo za kimahakama. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imeingilia kati hili swala ili tuweze kufikia mwafaka.
Mirathi ya mwanangu haijagawanywa. Mji wa mwanangu umetawaliwa na wakwe Waritha, ndio wako kwenye boma la mwanangu. Mimi ni nilifika kwenye boma la mtoto wangu 2013 mwaka ule aliouawa mwezi wa 11 wa 12. Mpaka leo hii hatujawahi kuingia tena kwenye boma hili kwamba ile boma linatuhusu, ni la Wasuya. Wapo Warita hawa na wakwao wote wameteka na watoto, bora wangetutekea basi mali. Mpaka na watoto ndio hao mnaotuona. Huyu mtoto huyu anatupita hivi hivi mnavyotuona hivi. Kwanza anaketi babu yake huyu mahakamani amesimama hivi. Ni hawa ndio wakao ndio mafundisho walionayo hao hivi. Wamehama kwao hawa watu mpaka na mashemeji zao, mpaka na marafiki zao wako nyumbani kwetu. Mimi nina mwaka wa 6 huu, sijui boma hili.
Sawa.
Tunaomba mirathi ya mtoto wangu.
Sawa. Kuna dokumenti zozote ziko hapa? Na hebu naomba. Mna dokumenti nyinyi
Za aina gani?
Dokumenti za maana
za mirathi, za mgawanyo?
Kesi iko mahakamani pia.
Kesi ipi iko mahakamani
Hii ya mirathi.
kesi ya mirathi.
Ya mirathi?
Yeah. Nimekata rufaa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu kilichotokea zaidi ni kwamba mtoto huyu wa kwanza ambaye huyu mama yake huyu alimtoa Glory ametupaga huko Canada. Alipelekwa kwa ajili ya kusoma. Mwaka ni wa pili huu. Na kwa sasa hivi tangu mwaka huu hatumpati hata aliko, hatujui. Tulipowasiliana mara ya mwisho alikuwa alipiwe ada, alipiwe hosteli, alipiwe matumizi. Analala mtaani huko Canada, anaogesha wazee wa kizungu. Huyu analala hotelini, analala tumbo juu, yuko ni mtalii. Ndio dada yake huyo aliye ambaye alimwacha na yuko kwenye mirathi hii tunayoisemea. Tukasema hichi kitu tunakaa ni bora basi wale, lakini mbona na huyu wamemtupa huko? Jamani, ndugu zangu, watoto wangu, hajulikani alipo. Kama sasa hivi hata kwenye WhatsApp hatumpati, kwenye Instagram hatumpati, kwenye email hatumpati. Sijui walishamtumia watu naye akawawa tena huko, hatujui.
Sasa naomba no.
Kwa hiyo tunachoomba ni mirathi hii igawanywe kama ilivyoainishwa kwenye daftari la ukoo, ilivyopelekwa mahakamani, kwa sababu iko mahakamani. Baba, ndio mheshimiwa.
Kwani mama, kwenye mirathi hii nyinyi mlipata Mlipata hivyo basi, kwa kusaini hati wazazi wangu na ndugu wa marehemu wanakiri kupewa sehemu ya mirathi ambayo ni 20%.
Ndio. Ya hiyo akaunti.
20% mlipata.
Ni kwenye akaunti asiko.
Ya benki, ya hela zake zilizoko benki.
Ni niliyosema ya benki ya Exim, kwamba tulipata 40% yetu kwenye 200 na kidogo hivi.
Ambayo mlipata shilingi ngapi? Ambayo mlipata shilingi ngapi? Wewe mama ulipata shilingi ngapi? Ambayo ni shilingi ngapi? Milioni 200.
Na huko tuliacha kama bilioni na ndio.
Ngoja kwanza. Wewe ulipata milioni 200. Na baba alipata shilingi ngapi?
Alipata hivyo, tulikuwa sawa.
Alipata milioni 200.
Mimi sawa na baba.
Wewe milioni 200 na baba milioni 200. Na wadogo zake Msuya mlipata shilingi ngapi?
Ile asilimia 20, ile asilimia 20
Wewe ulipata shilingi ngapi? Ndio, ulipata shilingi ngapi?
milioni 73 ambapo tulipewa, naomba nieleze kidogo hapo.
Wewe ulipata milioni ngoja kwanza, mimi nataka kwanza tuanze hapa.
Mpaka
Wewe ulipata milioni ngapi?
73.
Wewe
73.
wote sawa kwa sawa.
mlipata milioni 73. Na wewe? Ah. Kwa nyinyi mlipata milioni 73. Mama akapata milioni 200 na baba milioni 200.
Nusu ya hela iliyokuwepo.
Sawa, kwa nataka sasa hapa tujuane kwamba katika mirathi hii mama alipata milioni 200 na baba milioni 200 na wadogo zake Msuya alipata milioni 75 kila mmoja.
Na baba. Kwenye hiyo
Milioni 73.
akaunti moja ya Exim ndio.
Ngoja mama, ngoja. Hilo lazima liwekwe wazi.
Kabisa kabisa hilo liko wazi.
Lazima dunia ijue.
Hiyo kila mtu hamna anayepinga.
Umeelewa? Kwamba mama alipata milioni 200, baba milioni 200 na wadogo zake milioni 73 73. Sawa. Kingine ambacho nyinyi mnakitaka ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri nilivyoeleza kwenye maelezo ya mwanzo, nimekuambia kwamba hichi unachokisema hapa ni kwenye akaunti moja tu ya fixed dollar ya Exim. Na hiyo Exim ilikuwa na shilingi, lakini hizo hatukuziuliza wala hatukutaka.
Lakini hapa
Na pia kwa maana nyingine hatukuhitaji.
kwenye shauri la mirathi unasema hivyo basi sisi tulioorodheshwa na kutia saini zetu katika hati hii tunakiri kupokea 40% tu ya fedha zote zilizoachwa na marehemu Erasto Elisaria Msuya.
Ndio. Ndio.
Ni sawa.
Fedha hizo zipo kwenye akaunti zake zilizopo kwenye benki ya CRDB, CBA, Stanbic, Standard Chartered na Exim.
Ndio. Ndio, ni sawa kabisa. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Hapana.
Sasa ngoja kwanza, ngoja mama. Mimi nachofuata ni nini kilichoandikwa hapa ambacho huku wote nyinyi mmeweka nini?
Nyamaza. Nyamaza. Ndio.
Saini. Umeshaelewa? Si mnaona?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ngoja ngoja mama, twende taratibu. Si mnaona jamani?
Hicho hakina mgogoro.
Ehe, ndio maana nimesema wewe unasema fedha, kuna fedha zingine ziko kwenye akaunti. Hapa akaunti zimeorodheshwa.
Ndio maana nimekuambia kwa mfano sisi tulikubali tukasema hatukungoja Erasto afe ili tupewe fedha kwenye maakaunti.
Ndio maana nataka tufunge hichi kipengele.
Ndio hicho tumekifunga na hicho hakipo.
Yaani tunakifungaje? Nisikilize, tunakifungaje?
Ndio baba.
Kwamba kuanzia sasa hatuna tena mashaka au kuuliza fedha zingine, kwa sababu fedha zote tayari zimefanya nini?
Ndio, ndio. Tulishaziorodhesha hapa.
Na hatujawahi pia kuuliza.
Zimeshaorodheshwa na nyinyi mmefanya nini? Mmekubali. Umeelewa?
Kabisa mheshimiwa.
Ehe, kwa hiyo hapa kwenye fedha tumeshatoka.
Tulishatoka huko baba.
Umeelewa?
Ni sawa kabisa.
Sasa tuko wapi sasa hivi sasa?
Sasa hivi tuko kwamba
Ehe. Hoja yako nyingine ni nini?
mali za marehemu hazijagawanywa kuacha hizi fedha, kwa sababu hata na watoto tunapoambiwa sisi tulipewa, kwani kuna haki hata za watoto? Na zaidi ya hapo mheshimiwa, hata kwenye hoteli pia tuna asilimia zetu. Hata kwenye shamba la Kisongo pia tuna asilimia zetu. Na tuseme tu asilimia zetu mheshimiwa, ni bora watunyime sisi, lakini tujue watoto wa marehemu wamepata nini. Na hao ambao ni wadogo hawezi kutunza, wanatunziwa na nani?
Haya. Sasa sikiliza.
Na huyu aliyetupwa Canada, je, huko anaogesha wazee, anatunzwa na nani?
Mamangu, cha kwanza sasa. Ndio maana nasema sasa.
Ehe.
Unajua jambo, twende taratibu, hoja kwa hoja, ili tuutatue huu mgogoro.
Pole pole. Sawa sawa.
Umeshaelewa? Hoja ya fedha tumeimaliza.
Hiyo imeisha, haipo.
Sasa tunakuja hoja ya watoto. Umeelewa? Kwa sababu sheria ya mirathi, kama marehemu ameacha wosia, tunachokifuata kwanza ni wosia wa nini?
Ni wosia wa marehemu.
Wa marehemu katika utekelezaji. Umeelewa? Lakini pia marehemu kama ameacha mke na watoto, tunakuja kwa mke na watoto.
Na watoto.
Umeelewa?
Ndio hao.
Na kama watoto wa marehemu wapo, umeelewa? Na wamevuka ule umri wa miaka 18, kwa hiyo watoto wanastahili kufanya nini?
Ni watu wazima. Kuangalia vitu hivi.
Kusimamia mirathi ya baba yao. Sisi tumeelewana bibi mpaka hapo?
Kama na msimamo mzuri wa kuweza kuongoza.
Naelewa.
Ndo baba, sisi tunakwenda kwanza moja baada ya nyingine.
Tutafika huko.
Umeelewa?
Tutafika.
Kama watoto wamefikisha miaka 18 na kwenda juu na
Zima hiyo.
wanaweza kusimamia mirathi, tunawatazama wao.
Ndio, ndio.
Umeshaelewa?
Ya.
Sasa kwenye wosia wa marehemu, marehemu nataka kujua alisema nini kuhusu nyumba zake, kuhusu hoteli zake.
Ndio. Ndio.
Mimi naitwa Mercy Mwakatundu,
Messi Mwakatundu.
Ndio, ni mwanasheria ambaye anasaidiana na Shirinde Ngarula ambaye amekuwa anamsaidia Miriam Mrita kwenye kesi zake za mirathi. Kwenye documents ambazo zipo, kuna karatasi ambayo imeandikwa haikuwa regarded kama wosia na haikuwahi kutumika.
Kwa ni maelezo tu ya mama.
Ni maelezo tu yameandikwa, yani wosia una zile ingredients zake ambazo zinatakiwa ziwepo. Sasa
Kwa hiyo wosia hamna. Wosia hakuna.
Ndio maana tulikaa ukoo.
haupo.
Kwa hiyo kama wosia hakuna, sasa tunachofuata ni nini kama wosia hamna?
Wosia haupo. Kwa hiyo tunafuata taratibu tu za kawaida za mirathi bila yani hatutaenda tena kusema kwamba alisema hivi anataka iwe hivi na hivi na hivi.
Na taratibu za mirathi, kesi zilishaenda mahakamani.
Yes.
Ilivyoenda mahakamani nini kiliamliwa?
Ilienda mahakamani, Miriam Mrita akateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Akafanya kazi yake ya usimamizi wa mirathi, lakini kabla hajamaliza muda ukawa umeisha. Alikuwa amepewa miezi 6. Haikuwa iliisha miezi 6 wakati yeye hajakamilisha. Na kawaida alitakiwa apelekwe mahesabu na mgawanyo, hakuwa amepeleka. Kwa hiyo kilichotokea ikawa kwamba sasa hawezi kuendelea kwa sababu yuko nje ya muda. Akafanya jitihada za kuomba kuongezewa muda ili aweze kufunga hesabu na kuwakilisha kile kitu kinachohitajika pale mahakamani. Hakupata hiyo nafasi. Wakati akiendelea na huo mtiririko akapatwa na kukatokea ile kesi ya mauaji. Akawa ameunganishwa kama mtuhumiwa. Kwa hiyo akakamatwa akawekwa ndani. Kwa hiyo ile process ya mirathi ikasimama pale. Baada ya kuwa imesimama, sasa ndo kukaanza sasa hizi kesi za kutaka kumuondoa kama msimamizi wa mirathi ambazo ndo mpaka sasa hivi tunaendelea nazo. Kwa hiyo kumekuwa yani yeye ameshindwa kumaliza kazi yake aliyopewa kwa sababu yuko magereza, na alivyokuwa ameomba kwamba aongezewe muda hajapewa muda. Lakini kubwa zaidi kwenye hilo hayo yote, faili limefungwa. Na lilivyofungwa lilifungwa yeye akiwa ni msimamizi wa mirathi, hakuwahi kutenguliwa. Kwa hiyo kesi zote ambazo mama amekuwa akizifungua na ndugu wengine zimekuwa zikifika pale zinagonga mwamba kwa sababu faili limefungwa. Hauwezi uka-act chochote pale unless otherwise yani lingefungwa faili wakati yeye ametenguliwa. Hakuwahi kutenguliwa na faili limefungwa. Kwa hiyo ndo tuko hapo, yani imekuwa sasa ni mgogoro ambao unaendelea, ndo unaendelea.
Ndio kitendawili kilipo. Sawa.
Maajabu kuambiwa mirathi hiyo nani imefungwa. Mirathi nani inafungwa faili wakati hujatekeleza yale mambo yanayostahili. Mmenieleza hapa. Alieleza huyu kijana wangu, huyu mjukuu wangu wa jina wangu. Na ngoja tumalize haya ndio nije nimjibu kwamba nimedhulumu migodi na nini na nini. Nimenyamaza, sio kama sina mdomo wa kuongea. Nimenyamaza kwa tumalize
Ndio ongea sasa tukusikie.
Ongea ongea baba.
hili.
Wewe ongea tu mjibu.
Mimi mwenyewe ni mimi nimemlea Erasto toka akiwa mdogo mpaka kumsomesha, akatoka shule akaja akataka kwenda kuchukua degree nikamnyima, kwa sababu siku ile anamaliza masomo yake kule Tanga Galanosi form 6 aende, na alifaulu namba juu mno. Na ni hii inatangazwa ugonjwa wa ukimwi, na mimi ni mtoto wangu pekee niliyemzaa wa kiume, wengine ni wa kike watupu. Nikamwambia mwanangu, mimi sitaridhika uende, takaa na wewe hapa, nitakuombea Mungu na Mungu atakubariki na utaishi vizuri kama watu wengine. Hakwenda chuo kikuu, nikabaki naye hapo Mirerani hapo. Tunafanya kazi naye, tunalima mashamba, tunachimba chimba, tunafanya hivi mpaka maisha yake akawa yanaenda vizuri. Unaona hapo? Sasa yule kijana tukiungana naye kwenye mgodi. Mgodi mimi nimechimba bado yeye akiwa mtoto mdogo. Na kadi yangu niliyoanza kuchimba nayo nikiwa kijana hivi, na huu mgodi anayosema mtoto nimedhulumu mgodi. Nikiwa umri huu.
Na mtoto alikuwa mwanafunzi shuleni.
Mpaka anaondoka anaenda form 1 Makumira, namsomesha private. Anatoka nampeleka Tanga, anamaliza mpaka form 6. Mimi nachimba huo mgodi akiwa mtoto.
Ndugu zangu, tumesikia maelezo ya pande hii na hii, na nyote mmesikia swala hili limeshaanza kuleta mivutano na mivutano imepelekea shauri hili kuwa mahakamani. Na kiutaratibu, jambo likiwa mahakamani, si serikali hatuwezi kuingilia muhimili mwingine. Kazi yetu ni kuhakikisha tu wakati jambo linakwenda mahakamani, sisi huku tunatengeneza mazingira mazuri ya amani. Sasa ushauri wa serikali kwenu kwa pande zote mbili, kama mko tayari na kama mtaridhia, kwa sababu swala hili ni gumu kuendelea nalo mahakamani kwa kuwa muhusika mkuu naye yuko magereza. Umeelewa?
Na faili pale lilipofungiwa lilifungiwa kwa mama mwenye mirathi kwenda wapi? Magereza. Lakini hakuna kitu kingine cha ziada kilichofanya nini? Kilichofanyika. Na kwa kuwa yule mama hatujui atakaa magereza mpaka lini na hatujui atatoka lini, ni rai yetu kuwaomba ili tusiendelee kulumbana na kupoteza muda, lazima pande mbili mkubali kurejea kwenye meza ya mazungumzo ambayo sisi serikali tuko tayari kuwasaidia, kuwasimamia na kuwawezesha mazungumzo hayo yafikie muafaka ambao utasaidia shughuli nyingine kufanya nini?
Kuendelea.
Kuendelea, na utawezesha sasa kila kitu kufanya nini? Kurudi kwenye mahala pake, utaratibu wake. Lakini maelekezo yetu mengine, wakati mambo haya yanaendelea mahakamani, na kwa kuwa mpaka sasa hakuna hukumu iliyotolewa na mahakama, kwa maana hiyo maisha yote na mambo yote yanakwenda kama yalivyokuwa yanaenda mwanzoni. Na sisi tunachoangalia, ndio maana nimekuja hapa, nitaka kujua kabla Msuya hajafariki maisha yalikuwaje, umeelewa? Na alipofariki ni kitu gani kimebadilika? Na mimi nilikuwa na wasii, kabla Msuya hajafariki maisha yale yafanye nini? Yaendelee kama yalivyo. Kama kuna mambo mengine sasa ndiyo yaje kwenye ngazi zingine. Sijui tumeelewana eh? Kama kabla Msuya hajafa, kama mama ulipewa gari, ndo nasema kwa mfano kama ulipewa gari, najua hujapewa gari lakini ushapiga milioni 200 mama. Tumbo limekaa vizuri mamangu kipenzi.
Sio baya.
Sio mbaya.
Nilikuwa
After all unazo. Una shida mpare wangu.
nazo na wala sizitamani hizo zaidi ya Erasto. Hazina thamani kwangu.
Sasa maelekezo yangu, kama kulikuwa kuna maisha yanaenda kabla marehemu hajafa, twende na utaratibu ule.
Ndio.
Umeelewa? Kama ulikuwa una kitu ubaki nacho. Umeelewa? Nyinyi watoto kabla marehemu hajafa nyinyi mlikuwa mnaishi wapi?
Tuko tunaishi ndani ya nyumba.
Mlikuwa mnaishi ndani ya hii nyumba.
Ndio.
Na baada ya marehemu kufa, si mnaishi hapa hapa?
Ndio.
Mnaishi ndani.
Ndio. Hapana, kwa sasa hivi hatuishi.
Kwa sasa hivi hamuishi, mnaishi wapi? Wewe ndio unaishi hoteli.
Yeye
Tunaishi hotelini
Kwa nini unaishi hoteli?
anaishi hotelini.
kwa sababu nyumba ilifungwa na siwezi kukaa hapa kwa sababu ya hofu ambayo ndugu wamenijengea.
Sasa mimi maelekezo yangu
Naam.
Hofu gani?
ndo maelekezo yangu utajibu.
Kwamba nani kwenu amekufa kwa sababu ya hofu?
Sasa maelekezo yangu, nyinyi mrejee wapi? Mrejee hapa. Umeelewa? Muishi kama vile baba alikuwepo. Umeelewa? Na shughuli zile marehemu alizokuwa zinaendelea akiwepo zifanye nini? Ziendelee. Wakati haya mambo mengine sasa tunayatengenezea utaratibu mzuri wa kufanya nini? Wa kwenda nayo. Umeelewa? Tunachohitaji, mama amesema ni aibu mtoto wa marehemu kuishi hotelini kama mtalii wakati baba ana nyumba.
Anaishi kwa wakwe.
Umeelewa? Kwa hiyo maelekezo yangu, watoto wote wa marehemu warudi wapi?
Alafu
Hapa. Watoto wote wa marehemu wote, ndio nasema watoto wa Erasto Msuya.
Hawa ni Wasuya, sio Warita. Wajinga tu hao.
Umenielewa? Mama, umenielewa? Watoto wa Erasto Msuya wote warudi hapa kwao.
Nakusikia msemaji. Wakae kwao.
Umenielewa?
Sana wanashika kabisa.
Wakae nyumbani kwao. Na vitu vya Erasto Msuya ndio hivi sasa tunafanya nini? Tunaviwekea utaratibu mzuri wa kuhakikisha vinakwenda kama ambavyo vinapaswa kwenda kwa kuzingatia kanuni, sheria.
Kwa majina naitwa Bahati Simon Msuya, ni mzaliwa wa tano wa mzee Elisaria Elia Msuya pamoja na mama Ndeshu. Asante mkuu wa wilaya, ninakushukuru sana kwa kupoteza muda wako na kufikia sehemu hii ambayo umeweza kututembelea leo kuweza kujua kwamba mgogoro huu ni nini kinachoendelea ndani yake. Ninakushukuru na Mungu akubariki kukuleta, kwa sababu inawezekana ukweli sasa ukajulikana. Na pia ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa nafasi zenu mlizozichukua mpaka kufika mahali hapa. Mimi napenda nieleze kidogo kwa ufupi. Kama mama alivyoeleza kwamba kaka yetu alikuwa ni kaka pekee kwenye familia yetu, lakini pamoja na kwamba kaka yetu amefariki, sisi bado maisha yameendelea. Sio kwamba tulikuwa tunaishi kwa sababu kaka yupo, kwa sababu amekufa basi na sisi tufe. Hapana. Baada ya kaka yetu sisi kufariki ambaye ni Erasto, tulikaa kikao cha ukoo kwa upendo mkubwa mno. Na Mungu ni shahidi, jamii nzima hata mkawauliza wanalijua hilo jambo kwamba mke wa Erasto ni mwanamke ambaye tulikuwa tunampenda kuliko kitu chochote.
Na hatukuwahi kugombana naye kipindi chote kuanzia uhai wa kaka mpaka na baada ya kaka kufa. Ule muda wote tulioishi na wifi, tulikaa kwenye kikao cha ukoo, tukaamua kwamba mirathi ya Erasto asimamie mke wa Erasto ambaye ni mke halali wa ndoa. Kama kweli sisi tulikuwa tunazigombea hizo mali na tulikuwa tunataka hizo mali, kwa nini tulisema kwamba mke wa Erasto asimamie mali? Kwa sababu pale pale kwenye kikao cha ukoo sisi tulikuwa tuna uwezo wa kukataa. Tukasema mali za Erasto tunachagua watu kwenye familia watazisimamia mali hizi. Lakini sisi kwa upendo mkubwa na imani tuliokuwa tuko nayo, tulimwambia mama, wewe ni mke halali, daftari la mirathi hili hapa. Tukasaini wote, ukoo mzima umesaini, daftari liko hapo kwenye gari, kwamba tumekuchagua wewe ni msimamizi wa mirathi. Mimi ndiye wifi pekee wa kwanza niliyejitokeza, nikajua wifi yangu ana msononeko, amefiwa na mume, kwanza atapaniki maisha. Nikaacha watoto wangu na mama mkwe, nikaenda nikamshika wifi yangu. Wifi pole, nikaja nyumbani, tukakaa na wifi muda wote. Nimekaa na wifi yangu miezi 5 nikijua mimi ninamfariji wifi yangu. Akawa anatoka ananiambia naenda kwenye maombi, kumbe anaenda kwenye mambo yake ambayo anashughulikia mipango yake, mimi sijui. Mwisho wa siku ile daftari akaenda nalo mahakamani, mimi niko naye hapa ndani kwake. Akaenda mahakamani peke yake. Mpaka siku anaapishwa, yule mama hakuwahi kwenda kuapishwa kwamba jamani, ndugu ile mirathi mlionipa leo ndio siku yangu ya kuapishwa kukabidhiwa mirathi. Alienda peke yake, kama alienda na ndugu zake. Hatukujali. Tuliona tu kwamba ni vitu vya kawaida, kwani mali si za kwake na watoto wake. Na ikumbuke kwamba sisi tunajitambua na tunajielewa. Sisi sio warithi wa mali za Erasto. Sisi wadada wote sio warithi wa mali za Erasto. Na Tanzania nzima ielewe hilo kwamba sisi tunajielewa kwamba sisi sio warithi wa mali za Erasto. Na hata 20% tuliopewa hatukupewa kwa sababu ya Erasto. Wazazi wao iliandikwa pale kwamba wapewe 40%. Katika ile 40% ambayo wanapewa wao, wazazi ndio wakasema tunaomba asilimia yetu 20 wagawanyie watoto wetu wa kike. Kwa maana kwamba ile ni 40% ya wazazi. Wazazi wao wametupa kwa upendo wao, lakini hatujapewa kwa sababu sisi ni warithi au ni wamiliki wa mali za marehemu Erasto. Hilo ni la kwanza, litambulike hilo. Kwa sababu imekuwa na minong'ono mingi na tumekuwa tukitukanwa mpaka mitandaoni kwamba ndugu wa marehemu wanagombania mali, tunaongelewa maneno mengi, tunatukana maneno mengi. Ninakushukuru mkuu wa wilaya, inawezekana kuja sasa ndio na sisi sasa hivi tutakuwa tumetulia kutukanwa mitandaoni na kusemwa maneno ya kashfa mitandaoni. Inatuuma sana. Tunasema kila siku tunaambiwa tunagombea mali, lakini kaka yetu amekufa mwaka 2013. Mimi sijawahi kukanyaga hapa baada ya kukaa na wifi nikimfariji nilivyoondoka, sikuwahi kurudi mpaka na tunavyoongea hapa. SG ambayo ni kampuni ya kaka ile kazi inayofanya kazi pale, wanaosimamia ni ndugu wa mke wa marehemu, mashemeji na makaka na madada ndio wanaosimamia na ndio wako na watoto. Hatujawahi kwenda kuomba senti 5 pale, hawajawahi kuleta majani ya chai kwa hawa wazee. Wao ndio wako na zile shughuli, lakini wanasimama mitandaoni na kusema kwamba wananyang'anywa mali. Yaani ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kwa mfano ni kama vile umeoa mwanamke ndani, mwanamke anakupiga alafu yeye anapiga ukunga uwi na uwawa. Uwi na uwawa, uwi na uwawa, lakini yeye ndiye anakupiga, unatoka nje umevimba kila mahali, lakini mwanamke anapiga ukunga yeye kwamba anakupiga, kwamba wewe anapigwa. Ndicho kinachotokea sasa. Wao wako hao kina hawa ukoo wa Warita ambao ni familia ya kina Miriam ambao ni wakwe zetu, wao ndio wako kwenye shughuli za Erasto zote, lakini na hatujawapinga wala hatujawafuata wala hatujagombana nao, lakini wanapambana na mitandao kututukana kila siku kwamba tunagombania mali, tunagombania mali na kutuchafua kila mahali.
Rita. Wako.
Dada yangu Esther ambaye aliishi na huyu kijana Australia wakati anasoma, alikuja SG kuuliza maendeleo ya hawa watoto shuleni, akatukana matusi ya nguoni na maelezo yako polisi muda mrefu sana, na aliyemtukana ni huyu.
Kama na huyu hapo.
Na ndiye alikuwa anamsaidia huyu.
Umeona? Sasa hata kuuliza tu habari ya watoto wa kaka yenu wanaendeleaje shuleni, mnatukanwa. Haya ni maisha gani tunayoishi?
Hatusi ngooni cha.
Sawa, sasa wewe kwa maoni yako, kwa mawazo yako.
Alafu mheshimiwa, naomba nimalizie. Tumeambiwa swala la kwamba nyumba imefungwa, hawa watoto wanakaa mitaani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, siku ambayo hii nyumba inapigwa kufuli, mimi niliona na nataka nieleze wazi, maana Mungu hata nikificha kwa wanadamu Mungu ananisikia. Baada ya wifi yetu kukamatwa, mke wa Erasto halali wa ndoa kukamatwa, kuna dada alikuwa hapa, msichana wa kazi, Na walinzi wa getini. Hawa ndugu wakawa wanapita, wanaingia, wanatoka na bahasha. Sasa haijulikani bahasha walizokuwa wanabeba, walikuwa wanabeba bahasha za vitu gani? Taarifa zilipofika, tulimpigia simu huyu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa SG na kaka mwingine anaitwa Omari alikuwa ni mhasibu.
Waliachwa na vijana.
Tukawapigia simu tukawaambia, nyie mmeachwa kama wasimamizi wa vitu vya Erasto hapo, maana nyie ndio mnaosimamia hiyo kampuni yake na kila kitu. Kwa nini utaratibu wa mke alivyokamatwa hamkwenda kufunga nyumba ya Erasto, mnaacha watu wanaingia kama chooni? Kwa nini basi msifunge ile nyumba pakawa na utaratibu mzuri? Kwa nini mnaacha vitu vinaharibiwa? Tukatoka Mirerani, baba, mama na mimi hapa na shujaa huyo hapa na Omari ambaye hayuko hapa na huyu Mage. Tukaja tukapaki hapa. Hatukufika huko kwenye nyumba, tukasimama pale.
Na mlinzi.
Wakaja hawa walinzi wa KK Security wakasimama pale. Tukawaambia jamani, tunaomba mnunue kufuli. Tukauliza kwanza funguo za milango ziko wapi? Wakasema funguo za milango wanazo wakwe. Wao ndio wanakujaga wanafungua, wanaingia, wanatoka.
Ziko kwa Mbazi na Antuja.
Ziko kwa Mbazi na Antuja. Tukawauliza walipewa na nini? Wakasema labda walipewa na mama yao. Tukawaambia basi sawa. Haya magrili hayafungi. Tukaambia magrili yanafunga. Tukawaambia basi chukueni kufuli. Sio sisi tumenunua kufuli wala tumegusa. Nunueni kufuli. Usimamizi wa kampuni ya baba yao. Nunueni kufuli. Fungeni hiyo milango, hizo magrili. Funguo kaeni nazo SG. Watoto huyu alikuwa yuko Australia. No, huyu alikuwa yuko Australia anasoma. Alafu Glory alikuwa yuko Canada. Maureen na Steve walikuwa wako Kenya wanasoma. Kwa hiyo hakuna mzaliwa wa tumbo la Erasto alikuwa hapa. Tukawaambia fungeni, wekeni hizi hela kwenye sefu yenu ofisini kule.
Si funguo.
Hizi funguo wekeni kule ofisini. Watakapokuja watoto wa Erasto, wapeni funguo wapeni funguo zao, au kama mama yao atarudi basi mpeni funguo zake, lakini msiruhusu watu kwenda kuingia bila utaratibu.
Au mama yao.
Umeona? Baada ya muda ule tukaja tukaitwa Arusha, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukaitwa Arusha. Tukakalishwa masaa, tukahojiwa kwamba kwa nini tumefunga nyumba ya Erasto. Tuliwaeleza, tukawaambia sisi hatujafunga nyumba ya Erasto, tumetoa maagizo viongozi wanaosimamia shughuli za Erasto wafunge na funguo wanazo wao, lakini funguo halisi za milango wanazo ndugu wa mama yao.
Kwa usalama.
Kama funguo zao walichukua SG au hawakuchukua, maana sisi hatujawahi kuziona hata kwa sura. Matokeo yake akawa anakaa hotelini anakula bata, hakai nyumbani kwao. Anasingizia anasema nyumba imefungwa. Nyumba imefungwa, kama nyumba ingefungwa funguo tungekuwa nazo sisi. Kwa nini funguo za milango wanazo wao na funguo za kufuli ziko kwenye kazi yao kule? Kwa hiyo wasipotoshe nchi na kupotesha jamii wakisingizia kwamba nyumba zinafungwa wakati funguo wanazo hawataki kukaa kwao.
Ni kweli mimi ni Mrita na ni kweli nasimamia hizi mali tangu ndugu yangu ameingia kwenye matatizo ya kukamatwa na kusingiziwa kwenye kesi ya mauaji ya wifi yake ambaye ni Anet Elisaria Msuya. Lengo la mheshimiwa ni kwanza nikushukuru sana na waandishi wa habari. Umekuja hapa kwa lengo la kutafuta tusiendelee tena kuupotosha umma, tuambie umma ukweli. Sasa ninapoona kwamba kuna zungumza vitu vingine ambavyo tena ni kinyume na kuelimisha umma na kutafuta utatuzi na ufumbuzi wa jambo hili, kweli inauma. Naomba kabisa niseme wazi. Wanasema hawajawahi kuja hapa, lakini bahati nzuri baada ya mimi na arabi nne ambazo nimezionyesha juzi, ambazo kila wanapokuja kunitishia nimezipeleka mahakamani na nikazionyesha wazi. Wanapokuja, anaposema huyu amekuja dada yake alinifuata hotelini. Hakuja peke yake, wanakuja kama convoy, wanakuja wote, wanakuja pale wananishambulia, wakanitukana matusi. Nilivyoenda kituo cha polisi nina barua hapa kutoka kwa IGP akituma kwamba niweze kuelezea. Tunaomba tuambieni wananchi habari. Sisi ndio tumepeleka malalamiko ya unyanyasaji na vitisho unaofanyika na ndugu wa familia ya marehemu Erasto Elisaria Msuya. Tumepeleka na IGP akatujibu, ndio maana wakaitwa kuhojiwa. Wao wanapozungumza nadharia, kitu ambacho hakipo kwenye utaratibu. Mimi nimeonyesha RB zangu zote ambazo nimetishiwa, nimepeleka kweli kituoni pale. Na anaposema kwamba hajawahi kuja hapa, wao ndio walikuja kufunga. Anasema hawajawahi kuja hotelini pale, tuna picha, kila walipokuja kunitishia nilikuja naweka rekodi zangu. Nina picha mpaka mama mkwe na baba mkwe wamekuja pale wakala chakula ICG pale na picha, na wakapiga picha wakanani pale. Ninazo kwenye hata video hiyo ipo. Kwa hiyo wanaposema vitu ambavyo sio ni kinyume, lengo ni kutafuta usuluhisho wa haya mambo. Mimi ningetegemea kwamba mnatafuta sasa mwahurumia hawa wajukuu zenu. Mama mkwe huyu hapa, mama mango ni mama ambaye nilimwambia kwamba wewe ni mama yetu. Alipiga tumbo kabisa kusema nimekufuta, nimewafuta wewe Miriam na wazazi wako, nimewafuta sio wajukuu wangu. Akamfukuza mjukuu wake huyu hapa. Hata kaburi ambalo Miriam alikuwa anatakiwa ajenge la mume wake, vifaa pale na mabo zote ambazo zina picha mpaka ya mume wake ziko pale hotelini mpaka sasa hivi. Alinyimwa, fundi alifukuzwa. Alivyopeleka pale wakajenga wakaweka za kwao. Bahati nzuri nina ushahidi, ninapotaka waandishi wa habari niwaonyeshe zile mabo na picha ya Erasto ambayo mke wake alikuwa ameandaa ajengee mume wake kaburi lake. Sasa hata kama kaburi alizuiliwa kujenga, anatakiwa afanye nini?
Kwa hiyo lengo la kukusanyika hapa, natamani kabisa kama tuzungumze kwa lengo la kuwasaidia hawa watoto, sio kusaidia Warita au kusaidia Wasuya. Lengo ni kwamba watoto wapate hatima yao. Kwa hiyo naomba hata ndugu zetu Wasuya mnavyozungumza, ni kweli ni wakwe zetu, hatuwezi kufuta hilo milele. Nyie ni wakwe zetu. Hata mama ulivyofuta ukapiga tumbo kwamba umefuta watoto, haiwezi kufutika kwa namna hiyo. Hawa ni wajukuu zako. Kwa hiyo naomba lengo liwe ni kulenga kuwasaidia zaidi watoto, kama mkuu alivyoamua kutumia muda wake kuja kukutanisha pamoja tuweze kuzungumza. Bana, pengine tusingepata hii fursa. Tulitafuta hii fursa tukaona, nikaenda mpaka kwa askofu mkuu kuweza kuomba, jamani, tukutanishe kichungaji tuweze kuongea, lakini haikuwezekana. Sasa kama mkuu wa wilaya ameweza kutukutanisha pamoja, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Kwa hiyo naomba tunapozungumza tuzungumze kwa lengo la kutaka kushinda, tuzungumze kwa lengo la kutaka kupatanisha na kuweza familia hii ipate uhuru.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba nilienda Mererani kwa bibi yangu kipindi baba amefariki. Bibi akaniambia mfikishie mama yako ujumbe. Mwambie kwamba wewe na familia yako nimewakataa. Kitovu alichotoka Erasto nimekifuta. Nyie hamko kwetu tena. Tunaelewana? Sasa anavyosema kwamba anakuja kwa ajili ya kufunga nyumba kwa ajili ya maslahi yetu sisi hapa ni uongo. Kwa sababu wao walikuja wakasema hiyo nyumba inafungwa kwa sababu iko chini ya taratibu za mirathi. Wanataka kutunyang'anya sisi hiyo nyumba, mheshimiwa. Kwa naomba ukweli ujulikane tu.
Sawa.
Na document za migodi vile vile pia zipo, mheshimiwa.
Sawa, sawa.
Tulimpigia mhasibu tukamwambia Miriam ameshikwa. Kesi za mauaji zinakuwa na usumbufu mrefu, lakini anaweza tu labda anahojiwa atarudi. Kwa hiyo hebu chukueni tahadhari, kuna mlinzi getini. Mhasibu akasema yupo, lakini ni wa usiku ndio wa KK, huyu mwingine wa mchana ni wa Masai, ni Masai. Nikamwambia sasa kwa hali hii, wekeni KK mchana, wekeni KK usiku, ili muangalie usalama, yule mama akija akute mji wake uko vizuri. Tukanyamaza kwa ajili ya hilo, tukanyamaza kimya, hatukuuliza chochote kile. Lakini tulivyokaa siku tatu siku nne, tukatafakari, mbona siku zimekwenda siku tatu siku nne, mbona hatusainishwa kwenye daftari la ukoo? Hakuna mahali hii nyumba imeandikwa kwamba iko kwenye mirathi ya kugawanywa.
Kwa hiyo hii nyumba haiko kwenye mirathi.
Haiko. Na kama ngoja mheshimiwa, na kama
Haiko kwenye mirathi.
Kuna document mheshimiwa.
ipo, ngoja mheshimiwa, na iko kwenye listi ya vitu vya marehemu, lakini haiko kwenye jina lake, lakini haiko kwenye mirathi ya kugawanywa.
Ambao kuna jina lake.
Mbona wanafanya kazi SG na SG imeandikwa haiko kwenye mirathi ya kugawanywa?
Haiko kwenye mirathi ya
Basi kama ni hivyo, mbona wanafanya kazi Mezaluna?
Sawa, basi mimi naomba sasa nitoe msimamo kwa kulingana na
Naomba kabla sijatoa msimamo nizungumze jambo moja. Kwa lengo la kuendelea tu kuhabarisha umma na kuupa umma kile kitu ambacho ni sahihi. Naomba nizungumze kitu kimoja. Bibi anazungumza kwamba yeye hakujua kama Miriam atakaa muda gani baada ya kukamatwa.
Hatukujua.
Lakini Miriam ndugu yangu amekaa miaka 3 yuko magereza Segerea, na bibi huyu hapa ambaye ni mama mkwe wake ni shahidi wa kwanza kwa hiyo kesi.
Ndio.
Sasa kama yeye mwenyewe ni shahidi kwenye kesi ya kutaka mwali wake hataki atoke, unazungumzaje kwamba hakujua kwamba itakuwa hivyo? Kwa hiyo naomba tuelimishe tu jamii na kuambia jamani, kile ambacho lengo ni naomba turudie tena, lengo ni watoto waweze kupata mwafaka wa maisha yao na kuishi maisha yao vizuri.
Kuna polisi, kuna jeshi la polisi ambazo zinatambulika kabisa kisheria. Wawaelimishe hawa watu maana ya sheria. Wamekuwa wakiwapotosha watoto kwamba sisi tunamsingizia mama kwamba ameua. Sisi ile ni kesi ya jamhuri. Hatuwezi kumpa Miriam kesi ya kuua. Sisi sio wapelelezi. Sisi hatutengenezi ushahidi. Huyu hapa amesema kabla dadangu hajakamatwa kwa kusingiziwa kwamba ameua. Anayemsingizia ni nani? Tulienda kuwasalimia hawa siku moja kwa wamefunga shule, huyu akatutukana. Mdogo wake alikuwa anatetemeka. Akamwambia mume wangu kwamba anko wanamsingizia mume wangu kwamba ameua alafu anateseka. Mamangu mimi hajamuua shangazi, lakini bibi na babu na shangazi wanamsingizia kesi ya kuua.
Naomba nijibu.
Lakini kuna jamhuri jamani.
Eti sisi tumechangia kumtoa Mwali, eti yeye ndio ameua. Hivi sisi ni mapai au nilishaniona mahali popote kwenye ofisi yote nikija nikisema huyu Mwali ndio ameua huyu? Mimi niko hapa nyumbani Mirerani nasikia Mwali amebebwa amepelekwa Dar es Salaam. Sijui ni nini kinaendelea. Mimi wala sikujua nini ameua. Serikali imefuatilia yenyewe, mkono wake imejua kila kitu.
KK. Huyu ndiye mjukuu wenu, ana mapungufu hayo hayo. Mjukuu wazazi ndio hawa, babu wana mapungufu ndio hayo hayo. Kubalini kubebana na mapungufu yenu. Hakuna aliye mkamilifu kati yenu. Umeelewa eh? Kwa sababu wewe huna babu mwingine duniani, ndio huyu huyu, na bibi huna mjukuu mwingine, ndio huyu huyu. Yaani hata ufanyeje, hatuwezi kugeuza hapa. Yaani hata waungwana narudia kuwaambia, hata mfanyeje, hatuwezi kugeuza haya. Na ninawakumbusha, haki ya mtu inachelewa, huwa haipoteaji. Sijui mnanielewa eh? Haki ya mtu inachelewa, lakini hata nisingekuwa DC Muro mimi, angekuja mwingine baada ya miaka 20, haki ikafanya nini? Sasa kwani tusubiri miaka 20? Kwani tusikae hapa tukubaliane? Umeelewa? Kwani tusikae na kuzungumza pamoja, mambo yafanye nini? Yaishe. Na mambo yakiisha, alafu raha ya huu mgogoro wote wapare, mvungi yule naye mpare. Unajua hili ingekuwa mpare na Mchaga, sijui mnanielewa eh?
Sasa Wapare kwa Wapare mnashindwa na nini?